Jamaa da, Januari iko na mambo mengi sana. Hatimaye Diva the Boss pamoja na bro Shemeji wameamua kuyamaliza bwana, wamemshinda shetani. Ai. Imeshindikanaje shindikanaje hivi kwa ndugu yetu Haji Manara kama Diva the Boss ameweza kulimaliza hili tatizo. Jana bwana ilikuwa ni drama day, mimi naweza nikaita hivyo kwa sababu ulikuwa ukipita kwenye ukurasa wa Diva the Boss pale alikuwa tayari kashaandika single girl. E bana, katika vitu ambavyo vimenishangaza na vinanifanya nicheke kweli, mimi sijui kama hizi ndoa zingekuwa hivi tungetoboa. Eti Diva anasema sio sawa bana. Nitakujuza hapo mbele sababu ya Diva the Boss ambayo ametujuza kwa nini yeye na shemeji waliachana, halafu kwa nini wamerudiana. Yaani alifikia time mpaka kuandika kwenye kurasa zake za kimitandao eti kwamba yuko official single kabisa, na baadaye bwana Mwijaku alikuja na kichambo kizito sana ambacho alikuwa amekiandika na akasema pia mimi nilijua tu bwana Diva utoboe kwenye ndoa kweli, mahali milioni 500 unawezaje wezaje? Sio kesi bana. Nimetamani pia kama ningekupitisha kwenye kichambo cha Mwijaku kusema amepiga matusi mengi sana, inabidi nikiweke pending hivi tusije tukaribiana utaratibu hapa, siku ikawa mbaya. Bana, hiyo matusi bana ni kuharibiana siku tu, hebu tuache bana. Sasa hivi ndivyo mambo yalivyokwenda kwa siku ya jana kupitia Diva the Boss ambaye alitusanua kwamba yeye tayari ni single girl rasmi, lakini pia bwana Shemeji hakuongea jambo lolote bwana. Da, najikuta nacheka kila nikifikiria hili jambo. Bana, kama ndoa zitakuwa hivi sijui. Kama tungefanikiwa kuona wazazi wetu mpaka leo wapo kwenye ndoa, mara sababu anaitoa Diva iliyopelekea yeye na mumewe kuachana, na wameshindwa kumaliza siku wakarudiana, mpaka unaandika kwenye mitandao ya kijamii uko single. Yaani tunaachana asubuhi, kufika saa 6 ushaandika kwenye mitandao ya kijamii wewe ni single girl. Inawezekanaje hii? Diva, shindwa kusubiri hata wiki dada yetu. Sema upige mwingi bwana. It's okay bara. Wataalamu wa mambo wanasema sio shida zetu. Mwite Diva the Boss kutokea Wasafi FM. Bana, jana tulikujuza kile ambacho kilitokea kutoka kwa Diva, ambapo Diva ni mmoja kati ya celebrity ambao wamewahi kufunga ndoa yenye mambo mengi sana, maneno mengi sana, na ukizingatia pia mwenyewe ameshawahi kufunguka kwamba yaani wewe hata kupende vipi lakini usijichanganye kwamba unaweza ukamuoa eti kwa mahari inayopungua chini ya shilingi milioni 500, yani utoboi. Lakini alikuja kuolewa na mwamba mmoja hivi, mpaka leo wadau wanajiuliza kwamba hivi kweli bro ulitoa milioni 500 kweli au sound tu zilitumika? Kuja kupatikana na jamaa mmoja hivi, jamaa mshauri fulani hivi wa mapenzi, saikolojia na nini. Ai, noma sana. Sasa sio kesi mtazamaji, ni kurudishe kwenye kile ambacho kimetokea siku ya jana. Bana, Diva the Boss pamoja na Shakib walipigana chini, ile serious kabisa, na ikapelekea pia Diva the Boss kufuta baadhi ya utambulisho kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa sababu alikuwa ameandika nimeolewa, ni mke wa mtu na nini, lakini pia baada ya muda mfupi tukaona amefuta yale maneno yale ambayo alikuwa anamtambulisha kama mke wa Sheikh Abdulrazak, na baadaye tukaona amerudisha majina ambayo alikuwa ameandika kwamba alikuja kubadilisha na kuandika single girl. Ni muda mfupi sana ambapo watu wakawa wanajiuliza pia kwamba da, huyu Diva single girl imetokea wapi hii? Juma Lokole pia alishangazwa na hii kwa sababu ilikuwa ghafla kama chafya, unajua. Baada ya hapo tumekuja kuona Diva the Boss mida fulani hivi jioni amepost hiyo video bwana akiwa na shemeji. Yaani kila kitu kimeisha. Lakini pia kuna jamaa ambaye aliuliza swali zuri nimelipenda pale kwenye hiyo live ya Instagram ambayo aliifanya bwana shemeji, bwana Diva, ambapo alikuwa live. Kuna message moja bwana nilikuwa najaribu kuicheck hapa, nikiwa nimependa zaidi kile ambacho kimeandikwa humo ndani. Sababu jamaa kaandika kitu fulani hivi, nasema niseme nimekipenda bwana. Anasema Diva, hizi ndoa zinakuaje hivi? Hata kama ni uzungu na uswahili mwingi dada yetu. Bana Diva anasema eti yeye na mumewe walizinguana kidogo. Anasema jamaa alinikera tu. Baada ya mimi na yeye kugombana, mimi nikaona hakuna sababu ya mimi na yeye kuendelea kuwa na mahusiano. Yaani baada ya hapo akafuta kila kitu na akaandika kwamba I'm a single.
Bana, nimesema hizi ndoa kwa staili. Yaani Diva anasema eti jamaa shemeji alimkera tu, na hii ndio ilipelekea yeye kuamua kuandika kwamba mimi niko single rasmi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yani kiasi kwamba ukitaka kupiga vocal we fresh tu, yani yeye yupo kwa ajili yako. Naeleweka pia. Ni kama taamua kutongoza nini, wazee wa mitongozo, alijiuzeni kwamba yuko single rasmi, na aliposti picha moja hivi akiwa na Duvani. Watu wakasema shemeji mpya huyu. Basi bana, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameamaliza. Endelea kuitazama Hot Chamber. Sisi kina nani tuombee mabaya bana? Tunaombea watu waishi fresh tu.